Zimebaki siku chache katika kuelekea siku ya Eid al-Adha, yaani sikukuu ya mfunguo tatu. Sikukuu hii huambatana na mambo muhimu kama mavazi pamoja na urembo. Vitu hivi ni muhimu sana katika kuwafanya watu kuwa na furaha na kuonekana nadhifu. VOP TV imepata fursa ya kuzungumza na mfanyabiashara wa saluni pamoja na mfanyabiashara wa ushonaji. Nao wanatuelezea hali halisi katika kuelekea kipindi cha sikukuu.
Yangu naitwa Halima Suleiman,
Mkazi wa wapi?
Mkazi wa Tomondo. Biashara siku za kawaida kidogo inakuwa ngumu, lakini siku za sikukuu kama hizi kidogo inakuwa afadhali, wateja wanakuwepo, japokuwa kudondoa dondoa hivyo hivyo, lakini wanapatikana. Huduma kwa kweli zipo nyingi, tunafanya makeup, tunasuka, tunaweka dawa, tunatia wanja, kwa kifupi tunafanya kazi zote. Changamoto zipo, lakini si kivile sana, kwa sababu unajua kuna biashara ilikuwa haina changamoto. Biashara yote changamoto lazima ziwepo. Mafanikio yanapatikana, yani kupatikana kwake labda naweza kusema ndio hizo siku za sikukuu, lakini siku za kawaida unaweza ukaweka mfanyakazi, ikawa biashara yenyewe ngumu, mwisho wa siku mfanyakazi anataka pesa zako, cha kumpa na kwa sasa huna, mwisho wa siku inakuja kutokea matatizo kama haya madogo madogo. Bei zangu mimi ndio hivyo, shilingi 10,000 unafanyiwa na steaming na masuala mengine. Wateja wapo, lakini ndo kama si kama ndo wapo ndo wapo, hapana. Ndio hivyo hivyo tu, mmoja mmoja, leo mpata wawili, kesho watatu, maisha yanaenda hivyo hivyo. Lakini tofauti na sababu ndio najua tuko Uswahilini huko, tofauti na zetu barabarani huko, wateja wapo, waje kwa wingi, kwa sababu huduma zetu ni nzuri. Mtu ukimtia dawa anaridhika sana tu, yaani hata kama akiondoka hapa anaondoka kwa amani zote. Kwa hiyo naambia karibu. Mimi napatikana Meli Nne Uzi hapa. Namba za simu Tigo ya 14 82 66 73.
Naitwa Elizabeth, mimi mkazi wa Kianga. Nimekuja saluni hapa kwa ajili ya kupendeza, na saluni yake hii yani ina huduma nzuri sana. Kwa maana yeye yani nawakaribisha wateja wengine, mkaribie saluni hii, haina shida kwa kweli, huduma zake ni nzuri sana na bei zake sio kubwa sana, sio ndogo sana, zipo kati kwa kati. Kwa hiyo tunawakaribisha sana sana, na hichi kipindi cha sikukuu tunawakaribisha sana wateja wengine. Kwa maana na mimi nimetoka Kianga, nimekuja tu nipendeze kutokana na huduma. Huduma zake ni nzuri, alafu ni wakarimu sana. Ndio kwa maana nimeamua nitoke huko kuja nipendeze huko. Kwa hiyo karibuni sana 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 sana.
Naitwa Ibrahim Hatibu Hamadi, mkazi wa Meli Nne, najishughulisha na ushonaji. Biashara yangu mpaka sasa hivi nashukuru Mungu, tuenda hivyo hivyo mdogo mdogo, mwanzo mgumu. Tulianza mwanzo mdogo mdogo, sasa hivi ndio tuendelea mbele. Changamoto kwa sasa hivi, changamoto kiufupi hazikosi kwa wateja, maana unaweza kumshonea mtu nguo yake akaja pengine umenishonea vizuri, nimeipenda au sijaipenda. Changamoto kubwa nayopitia, maana si kwa mteja, kwa wateja, kumshonea nguo mfano, alafu akaja akanirejeshea nikaifumua mwanzo. Kiufupi ni kitu ambacho kwa sipendi, maana atachagua mshono wake mwenyewe, nifanye hivi kama nibanie au nifanye pana, alafu kishamshonea pengine ikawa hajaridhika, akakurejesha tena mwanzo. Hiyo mpaka sasa hivi mafanikio mazuri kweli mengi sana ambayo kwa nishapata. Biashara yangu mpaka sasa hivi na mwaka wa 4 sasa hivi. Kitu ambacho kwa nimekifanya kikubwa, maana nilikuwa nakuja hapa sina mwanzo wowote, lakini mpaka sasa hivi nashukuru Mungu, nishanunua kiwanja, nishaanza kupiga foundation, nishanyanyua kozi 5 mpaka sasa hivi. Mkazi wa Meli Nne sasa hivi. Kiufupi, kipindi cha sikukuu na kipindi cha kawaida ambapo kwa kuna wateja wengi, kipindi cha sikukuu, lakini kwa mimi Kuona bora kipindi cha kawaida kuliko ni kipindi cha sikukuu.
Kwa nini?
Kwa sababu kipindi cha sikukuu ni kipindi ambacho kuwa kuna wateja wengi, lakini kipato kwangu mimi nakiona kidogo. Ehe, maana kazi nyingi, lakini kiufupi bora siku za kawaida kushona nguo, kama mfano kama miezi ya maharusi, kama mfungo mosi, mfungo pili, tatu, nne. Ukiachana na hapo kujiingia mfungo 7, 9. Sema kweli mafundi wa cherehani tu wao, lakini hutegemea na mtu kujiamini kwake. Mimi kama mie hujali kazi yangu, mtu akija kama sina muda wa kumshonea, bora naambia ukweli kama sasa hivi nimejaza. Yeye mwenyewe akiniforce akiniambia shonea hivyo hivyo, namshonea, humpa muda mfano naambia siku fulani. Kama kipindi hichi cha sikukuu, mfano nikimwambia kama sikukuu ya tatu labda kama nitamshonea. Ushauri wangu ni kujiaminisha. Kwa ushauri wangu mimi, mtu akiona kama ana kazi nyingi, bora mwambie mtu kama siwezi, kuliko kumwekesha kitambaa chake akaje kawa hajamshonea, aondoa uaminifu wake.
Hata kuwasikia wafanyabiashara hao, licha ya changamoto, lakini pia kuna mafanikio mengi ambayo wameyapata kupitia biashara hizi wanazojishughulisha nazo. Kutoka hapa Mili Nne Uzi, mimi ni Fatma Haji wa VOP TV.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV.